الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tupo muda mwingine kwenye darsa yetu hii ya AHKAAM ATTAJWIID, na kama tulivyosema kwamba nun sakina wa tanwini na hali nne, ambapo tuliona idhar na tukaona idgham, na leo tunaingia na iqlab. Leo ndio itakuwa ni darsa letu. Kwanza unatakiwa ujue ni nini iqlab. Iqlab kama tulivyotuma kwenye message hapo, kwa tafsiri ya lugha ya Kiarabu neno kwa neno tukilitafsiri, maana iqlabu ni kugeuzwa kitu, yani ndani nje, yani ndani ikawa nje na nje ikawa ndani. Kitu chochote kubadilisha kitu, basi huitwa maana yake ni iqlab. Yani kama vile mfano unapovaa kanzu ukaivaa ukaigeuza nje, yani ndani ikawa ni nje na nje ikawa ndani, basi hapo unaambiwa inaitwa ni maana yake ni iqlab. Ama tukija katika tafsiri ya Qur'ani, watu wa kiistilah wao wanasema ni kuigeuza nun sakina. Hukumu yetu ile ile ni kuigeuza nini nun sakina yenye sukuni na kuwa mimu, na kuificha kwake hiyo nun sakina ni kwa ghunna kwenye herufi moja, ambapo katika herufi za iqlabu, iqlabu ina herufi moja, kwa maana ya kwamba itakapokuja nun sakina au tanwin, tukisema tanwini kama tulivyosema mwanzo ni fathatain, kasratain au dhammatain. Zitakapokuja hizi mbili hizi nun sakina na tanwin, halafu mbele yake ikafuatiwa na ba, kwa hiyo hapo hukumu yake haitokuwa tena idhar wala idgham, kwa sababu ba si katika herufi za idhar wala si katika herufi za idgham. Kwa hiyo itakuwa ni hukumu yake inaitwa iqlab. Na iqlab tunajua kama tulivyosema ni kulibadilisha kitu, kukibadilisha. Kwa hiyo tukiangalia katika mfano wa iqlab, tukileta mfano unaposema min ba'di, hapo tunaona kwamba tumeandika hapo kwenye hiyo message min ba'di. Kwa hiyo min hautosema tena min ba'di. Ukisema min ba'di itakuwa umefanya makosa, kwa sababu hapo nuni sakina hiyo inatakiwa uibadilishe iwe ni mim. Kwa hiyo utasema mim kwa kuighani, mim ba'di, mim, so min mim, kwa sababu ukisema min maana yake ukidhihirisha itabidi inofuata mbele iwe ni herufi ya idhar, na hii ba si katika herufi za idhar. Kwa hiyo utasoma mim ba'd, mim ba'd. Kwa hiyo utaighani, yani kwa hiyo nuni utaigeuza itakuwa kama mim, halafu huku unaifichia kwa ghunna ndani yake. Au inapokuja tanwin, ukifunua katika Suratul Qiyama anasema pale kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Unaona hapo kullu nafsin, vipi hapo? Kullu nafsin, unaona hapo ni kasrateni, hiyo ni tanwini. Kullu nafsin, kwa hiyo tanwini ni kasrateni. Kwa hiyo ile kasra moja utaiingizia, utaigeuzia, itakuwa kama mim, utaingizia kwenye ba kwa kuificha kwa ghunna. Kwa hiyo utasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu nafsin bima. Kwa hiyo utaifanya ni mim hiyo tanwini, yani hiyo kasra moja utaifanya kama ni mim. Kwa hiyo huku ndio iqlabu inavyokuwa. Kwa hiyo popote pale utakapofunua katika msahafu aya yoyote, sura yoyote, ukakutana ndani yake na nun sakina au tanwin, mbele yake ikaja ba, basi hapo utaibadilisha hiyo ba na ile tanwini moja utaibadilisha itakuwa ni mim, halafu utaighani kwa kuificha. Hivyo ndivyo inavyokuwa iqlabu. Inshallah kwa darasa hili fupi tu la leo, tumuombe Allah atupe uwezo wa kuendesha darasa nyingine zinazofuata. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.